Katika mjadala huo uliotayarishwa na shirika la televisheni la CBS, senata huru wa Vermont Bernie Sanders anayeungana mkono na Wademokrats bungeni aliulizwa jinsi ataimarisha uchumi tofauti na anavyofanya Rais Donald Trump, ikitiliwa maanani kwamba masoko ya hisa Marekani yamekuwa yakifanya vizuri katika siku za hivi karibuni.
Last year, real wage increases for the
Mapato ya mfanyakazi wa wastani yalikuwa chini ya 1% mwaka uliopita. Maisha ya nusu ya watu wetu yanategemea mshahara kila baada ya wiki. Huo sio uchumi unaowasaidia Wamarekani. Tutaunda uchumi utakaowanufaisha watu wote, sio tu matajiri wanaochangia katika kampeni.
Sanders ameahidi kupanua mpango wa bima wa afya unaowahudumia watu wazee ili kuwahusisha kila mtu bila kuzingatia umri. Lakini wapinzani wake akiwemo senata wa Minnesota Amy Klobuchar wanadai kwamba mpango wake Sanders utaongeza gharama ya huduma za kijamii kwa ajili ya afya na elimu kwa kiwango kikubwa sana.
No, the math does not add up. In fact, just on 60 Minutes this weekend, he said he wasn't going to rattle through the nickels and the dimes.
Hapana, hesabu sio sahihi. Katika kipindi cha dakika 60 wikendi hii alisema hataongeza gharama.
Well, let me tell you how many nickels and dimes we're talking about.
Niwaambie kwamba mpango wake utagharimu dola trilioni 60.
Nearly $60 trillion. Do you know how much that is for all of his programs?
Je, mipango yake yote itagharimu kiasi gani cha fedha?
That is 3 times.
Aliyekuwa makamu rais Joe Biden alitumia tukio la mashambulizi ya bunduki ya mwaka 2015 katika kanisa linalohudhuriwa na idadi kubwa ya watu weusi huko Charleston kukabiliana na Sanders kuhusiana na msimamo wake wa awali kupinga kutungwa sheria ambayo ingewalazimu watengenezaji wa bunduki kuwajibika na mashambulizi ya bunduki hapa Marekani.
Bernie voted 5 times against the Brady bill and wanted a waiting period.
Bernie alipiga kura mara tano kupinga mswada wa Brady na kusubiri kwa muda saa 12.
No, let me finish. And waited a waiting period of 12 hours.
Sisemi kwamba anawajibika kwa vifo vya watu 9, lakini mshambuliaji hangeweza kupata silaha iwapo muda wa kusubiri kuchunguzwa ungekuwepo, jinsi nilivyokuwa nimependekeza.
I'm not saying he's responsible for the 9 deaths, but that man would not have been able to get that weapon with the waiting period had been what I suggest until you are clear. About progressive. Let's talk about being progressive.
Wapinzani wa Sanders pia wamemkosoa kutokana na msimamo wake wa miongo kadhaa kuwahusu viongozi wanaochukuliwa kama madikteta kama vile Fidel Castro wa Cuba, wakisema msimamo huo utapingwa na wapigaji kura wenye msimamo wastani katika baadhi ya sehemu za nchi. Aliyekuwa meya wa New York Michael Bloomberg hata alipendekeza kwamba Sanders alikuwa anatumiwa na rais wa Russia Vladimir Putin.
I think that Donald Trump thinks it would be better if he's president.
Nadhani kwamba Donald Trump anafikiria kwamba itakuwa vyema zaidi akiwa rais, lakini sidhani hivyo.
I do not think so. Vladimir Putin thinks that Donald Trump should be president of the United States, and that's why Russia is helping you get elected so you'll lose to him.
Vladimir Putin anafikiria kwamba Donald Trump anastahili kuendelea kuwa rais wa Marekani, na ndiyo sababu Russia inakusaidia ili ushindwe na Trump.
One of the big, great problems today, you read about the virus.
Mjadala huo umefanyika siku 4 kabla ya jimbo la South Carolina lenye wajumbe 54 wa Democratic kuanza kupiga kura ya awali.
What's really happening here is the president fired the pandemic specialists in this country 2 years.
Biden ambaye alikuwa mbele katika kinyang'anyiro hicho ana ushindi mdogo sana mbele ya Sanders katika jimbo hilo la South Carolina, lakini wachambuzi wanasema kwamba Sanders anaweza kushinda jimbo hilo na kumweka katika nafasi nzuri
Pandemic did not get to the United States, saved millions of lives. And what we did, we set up, I helped set up that office in the presidency.
And this great genius has told us that this coronavirus is going to end in 2 months.
kuelekea uchaguzi wa Jumanne maarufu kama Super Tuesday, ambapo zaidi ya wajumbe 1300 watagombaniwa.
April is